بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tukiwa bado katika khutba ambayo inayosema huququl auladi ala al-abai, haki za watoto juu ya wazazi wao. Katika Ijumaa iliyopita tuliweza kuzungumzia haki nambari 4 ambayo ni haki ya malezi. Tukaweza kuangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia vipi haki hiyo ya malezi, na vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaizungumzia vipi, na vile vile maulama wamekwenda kuizungumzia vipi haki hiyo. Leo insha Allahu Ta'ala tutaingia katika haki ambayo ni nambari 5, haki ambayo inasema al-adlu bainahum fil muamalat au al-adlu bainahum fil muamalati, uadilifu, usawa baina ya watoto pindi tunapokuwa tunawalea watoto kama wale. Hii ndiyo haki ambayo tutakwenda kuiangalia insha Allahu Taala katika Ijumaa yetu ya leo. Wapenzi katika imani, uadilifu huu ambao tunakwenda kuuzungumzia hapa sio uadilifu wa upendo wa baba kwa watoto wake, sio uadilifu ambao baba hawezi kuufanya kwa watoto wake.
ambao ni uadilifu wa kuwafanya wale watoto kuwapenda katika kipimo kimoja. Hilo jambo haliwezekani, si kwa baba wala sio kwa mama. Kwa sababu gani? Jambo hili la upendo halipo katika uwezo wa mwanadamu. Jambo hili la upendo lipo chini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anawazungumzia wale ambao wameoa mke zaidi ya mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, na wala hamutoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake hata mkawa na pupa na kujitahidi juu ya kuufanya huo uadilifu baina ya wanawake hao. Uadilifu huu Allah Jalla fi ula aliozungumzia katika wake wengi ambao mimi na wewe hatutouweza, ni uadilifu katika upendo, ni uadilifu katika mapenzi. Kwa hiyo ukiangalia hapa, Allah Jalla fi ula tayari anatupa muongozo, tayari anatuelimisha na kutuelewesha ya kwamba kitu kinachoitwa mapenzi baina ya watu huwezi kuyafanya mapenzi yale yakawa sawa. Eti unavyompenda huyu ndivyo unavyompenda huyu. Na vile vile katika upande wa hawa watoto, hata siku moja mtu asijidanganye akasema anavyompenda mtoto wa kwanza ndivyo anavyompenda mtoto wa pili, au anavyompenda mtoto wa pili ndivyo anavyompenda mtoto wa kwanza. Hilo ni uongo, itakuwa tunadanganyana. Sasa uadilifu huu tunauzungumzia hapa ni uadilifu wa aina gani? Basi uadilifu ambao unauzungumzia hapa baina ya watoto ambao uko ndani ya uwezo wa huyu baba, ndani ya huyu mlezi, al-adlu fil atiyati, kwanza ni uadilifu katika kuwapa vitu wale watoto. Hautakiwi mtoto huyu umpe kitu ambacho kinaonyesha ni ya gharama zaidi, na mtoto huyu mwingine ukampa kitu ambacho gharama yake ni ya chini. Kama ni watoto wako wale wa kuwazaa, kama ni damu yako ile imetoka kwako, basi unatakiwa ufanye uadilifu baina ya vile vitu ambavyo unavyovitoa baina yao. Lakini vile vile al-adlu fi nafaqati, uadilifu mwingine ambao tunauweza kwa watoto wetu ni ule uadilifu wa kuwalisha. Tunatakiwa tuwalishe vyakula ambavyo ni sawa, sio huyu anakula chakula cha gharama na huyu mwingine anaonekana chakula chake ni duni, gharama yake ipo chini. Hapa itakuwa hauna uadilifu baina ya watoto hao. Kwa hiyo uadilifu huu uko ndani ya uwezo wetu. Mimi na wewe tunatakiwa tuufanye usawa huu kwa watoto wale wetu. Lakini pia al-adlu fil kiswa, kuna uadilifu katika upande wa mavazi. Wale watoto wanatakiwa mavazi ambayo watayavaa yawe ni mavazi ambayo thamani yake ni moja. Isiwe huyu anavaa nguo ya thamani zaidi na huyu mwingine kwa sababu wewe umpendi, mapenzi yake yako chini kwako, basi moja kwa moja nguo anazozivaa ni nguo za mitumba na huyu mwingine ananunuliwa nguo za dukani. Itakuwa haufanyi usawa, haufanyi uadilifu baina ya watoto hao. Wapenzi katika imani, wa min huquqi al-auladi ala al-abai, na miongoni mwa haki za watoto juu ya wazazi wao, al-adlu bainahum, ni kufanya usawa baina ya watoto hao, fil muamalati, katika kuishi nao na katika kujumuika na watoto kama wale. An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Nu'man mtoto wa Bashir, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, amesema Tasaddaqa alayya abi bi ba'dhi malihi. Sikiliza maneno haya. Nu'man ibn Bashir anamzungumzia baba yake mzazi, anasema alitoa sadaka kwangu mimi baba yangu mzazi kwa baadhi ya mali anayoimiliki ama mali aliyokuwa nayo. Faqalat ummi, mama yangu akasema, ambaye anaitwa nani? Amratu bintu Rawahata, la arda hatta tushhida Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia mume wake, siko radhi na wala siko sawa kwa hii sadaka kutoka kwenye mali yako ambayo umempa mtoto wako huyu, mpaka hii sadaka uloitoa kwa mtoto wako huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam akawe shahidi, akashuhudilie sadaka hii ambayo umempa mtoto wako huyu. Fantalaka abi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaenda baba yangu mpaka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, liyushhida ala sadaqati, ili akashuhudie sadaka ya mali ambayo niliyopewa na baba yangu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, afaalta hadha biwaladika kullihim, je, umelifanya hili kwa watoto wako wote? Wewe umeamua kama baba kutoa sehemu ya mali yako ukampa mtoto wako mmoja. Je, hili jambo la kuitoa hii sadaka ukampa huyu mtoto, umefanya hivyo hivyo kwa watoto wako wengine? Bimaana umewapa kama ulichompa mtoto huyu? Qala la, akasema hapana, maana yake nimempa mtoto huyu peke yake. Qala, Mtume akasema, ittaqullaha wa'dilu, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na mufanye uadilifu na mufanye usawa fi auladikum, katika watoto wenu. Farajaa abi, akaregea baba yangu. Faradda tilka sadaqata, akaamua kuichukua ile sadaka ambayo alikuwa amenipa mimi. Unaona Sheikh, na haya ni baadhi ya mambo ambayo leo wazazi katika uhai wao wanayafanya kwa baadhi ya watoto wao. Baba Mwenyezi Mungu amemjalia mali au sehemu ya mali, akaamua kiasi cha mali fulani kabla ya kufa yule mzee kumpa mtoto wake mmoja, hali ya kuwa watoto wake wengine hakufanya kama alivyofanya kwa yule mtoto. Haya ni makosa, kwa sababu huu sio urathi, kwa sababu urithi, mtoto hafai kurithi baba yake akiwa bado yuko hai. Hata baba kwa mfano akasema, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia watoto 10. Sasa katika hawa watoto 10 wacha niwagaie urathi wao kabla mimi sijaondoka duniani. Baba akaanza kugawa mirathi ile, hali ya kuwa mazala hayyan. Fahadha la yajuz, hii haifai kabisa. Lakini lao kama mzazi ameamua kutoa kama sadaka kwa watoto wake sehemu ya mali yake, yule akampa nyumba, basi yule ukimpa nyumba na huyu pia mpe nyumba ambayo yafanana na kama uliyompa yule wa awali. Sio huyu umempa nyumba ya rumu 10, huyu enda kumpa nyumba ya rumu 5. Kama umeamua kutoa sadaka kwa watoto wako, toa sadaka ambayo iko sawa sawa baina ya watoto wale. Na ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataa kuwa shahidi, anakataa kukubali alichokifanya huyu bwana kwa mtoto wake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2587. Muslim kaipokea kwa nambari 1623. Wa fi lafdhi, Na katika tamko jengine katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia huyu bwana, fala tushhidni idhan fa inni la ashhadu ala jawrin, basi usinifanye mimi kuwa shahidi katika hiki ulichokitoa sadaka kwa mtoto mmoja kwenye mali yako, kwa sababu mimi siwezi kuwa shahidi kwa mtu ambaye mwenye kufanya dhulma. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1243, lakini vile vile waweza kuipata kwenye nambari 1623. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi hii. Hadha alhadithu, hadithi hii ambayo nimeisoma, amun, imekusanya ya umu ladla fi nafaqati wal atiyati wa ghairi dhalik. Hii imekusanya katika kufanya uadilifu, imejumuisha katika kufanya uadilifu katika kuwalisha wale watoto na katika kuwapa vitu wale watoto na mambo mengine. Nenda kwenye kitabu Fatawa Nuri ala Darbi Libni Bazin, kitabu nambari 21, ukurasa ni wa 375. Thania, katika upande wa muongozo wa dalili, lianna tafdila ba'dihim, kwa sababu unapowafanya watoto fulani wakawa ni bora kuliko watoto wengine, yurithu bainahum aladawata walbaghdhaa, italeta kwa wao chuki na italeta kwa wao uadui wa qati'ati rahimi, na moja kwa moja kwenda kukatana uzao. Leo kama mzazi utakapoamua una watoto tujalie wawili peke yake, mtoto mmoja ikawa unamuonyesha mapenzi ya ziada katika ile mali yako, kila kitu unampa yeye. Umenunua gari kwa ajili ya yule mtoto wako. Huyu mtoto mwingine kila akiuliza, mzee vipi? Hebu tulia bwana. Wewe ukitaka nikupe zawadi, wewe nikutaka nikupe sadaka, basi lazima uwe kama huyu. Atakuwaje kama huyu? Hawafanani wale watoto. Kesho kutwa enda kumnunulia nyumba. Haya mtoto wangu bwana, nyumba hii. Tayari yule ana nyumba, ana gari. Huyu mtoto mwingine hana nyumba wala hana gari. Wewe kama mzazi unatengeneza nini baina ya hao watoto wawili? Lazima kile kitu unachokiandaa baina yao ni uadui kwanza, alafu pili kinachofuata ni chuki baina yao, tatu kinachofuata wale watoto watakatana, udugu utakufa hapo. Utashangaa yule mtoto mwingine kuja kumtamkia yule baba yake, atakuja kumwambia baba, nahisi labda mimi si mtoto wako, labda uliniokota jalalani, ama labda ulikwenda kwenye makao ya mayatima ukenda kuninunua ama kunichukua ukaamua kuja kunilea, naomba nitafutie baba yangu angalau na mimi nikapate vile kama huyu wa kwako anavyovipata. Nani kasababisha hayo? Ni wewe mzazi. Kwa hiyo kama unahitaji wale watoto wawe na upendo, wawe na amani, wawe na masikizano na maelewano, lazima kama mzazi antakuna adilan bainahuma, uwe ni muadilifu baina ya wale watoto wawili. Famunia minhu, likakatazwa jambo hilo la kwenda kumfadhilisha mmoja akawa ni bora kuliko mwingine. Katazwiji almar'ati ala ammatiha au khalatiha, ni kama mfano kwenda kumuozesha binti aolewe sehemu moja na shangazi yake, aolewe sehemu moja na mama yake mdogo ama mkubwa. Wewe unategemea nini baina ya watu hao? Binti kenda kuolewa na mume mmoja, mume huyo ndiye aliyemuoa mama yake mdogo au mama yake mkubwa, na yule anayekuja kuolewa binti pale ni mtoto wa ndugu yake yule aliyeolewa pale, yani ima ni mdogo ama mkubwa wa yule aliyeolewa pale. We unategemea nini baina ya hiyo family kuioa sehemu moja?
Kwa hiyo kama hilo haliwezekani, basi vile vile fanya usawa katika watoto wale. Usitegemee kutokufanya uadilifu baina ya watoto eti watakuwa kitu kimoja. Hata siku moja hawawezi kuwa kitu kimoja. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 52. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, hiyo ilikuwa ni haki nambari 5 ambayo wazazi wanatakiwa waifanye kwa watoto wao. Tunamaliza haki yetu ambayo ni ya mwisho, ambayo ni haki nambari 6 insha Allah. Wa min huquqi al-auladi ala al-aba, na miongoni mwa haki za watoto juu ya wazazi wao, rahmatuhum wa talatufu bihim, ni kuwahurumia watoto wao na kuwasikitikia na kuwafanyia upole watoto wao. Sikiliza vizuri hayo maneno insha Allah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna al-Aqra'a ibn Habis, hakika ya Aqra mtoto wa Habis, absara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuona Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yuqabbilu al-Hasana, akimbusu mjukuu wake aitwaye Hasan. Huyu jamaa anaitwa Al-Aqra mtoto wa Habis, alimshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa anambusu mjukuu wake ambaye ni Hasan. Faqala, akasema huyu Al-Aqra, inna li asharatan min alwaladi, hakika yangu mimi niko na watoto 10. Ma qabbaltu wahidan minhum, sijawahi kumpiga busu hata mmoja katika hao watoto wangu 10. Ya salam, angalia balaa shekhe. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika watoto 10 niliokuwa nao hata mmoja sijafanya jambo la kumpiga busu mtoto wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema rehma na amani zimshukie yeye, innahu man la yarham la yurham, hakika yule ambaye hana huruma kwa mwenzake basi na yeye pia hahurumiwi. Kumbe maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati ule unampiga busu yule mtoto wako, umemshika ukambusu kichwa chake, ama ukaamua kumbusu shavu lake, hii mzazi kwake ni huruma juu ya yule mtoto wake, ni upendo juu ya mtoto wake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man la yarham la yurham, yule ambaye hatakuwa na huruma kwa mwenzake basi pia hahurumiwi na Allah jalla fi'ula. Maana yake kama una huruma na wanao, hata Allah jalla fi'ula hakuhurumii vile vile. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na al-Bukhari kwa nambari 5997, Muslim kaipokea kwa nambari 2318. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Fil hadithi rahmatul waladi saghir, katika hii hadithi kuna dalili, kuna alama, kuna muongozo wa kumhurumia yule mtoto mdogo, wa muanaqatuhu, na kumkumbatia yule mtoto mdogo, wa takbiluhu, na vile vile kumbusu yule mtoto mdogo, warifqu bihi, Na kumhurumia na kumsikitikia yule mtoto mdogo. Lakini leo maal asafi shadid, masikitiko makubwa sana, mtoto yule atabusiwa wakati gani? Wakati anazaliwa. Wakati ule ashazaliwa kule, kitoto chalia nge nge nge, daktari anakuletea pale, anakwambia haya, muadhinia huyu mtoto bwana. Basi pale ndo alhamdulillah, machozi ya furaha ya kutoka shekhe, wakibusubusu kile kitoto, mashallah, dume hili dume hili. Baada ya hapo shekhe, hakuna tena masala hayo. Mtoto yule anapokujia baba baba, unaona hana pampers, sio eh? Wewe utanitia mikojo kwa mama yako kule, kwenda kule kwa mama yako kule. Baba we, huu upendo huu utapatikana vipi baina wa bainahu, baina yako wewe na yule mtoto? Ikiwa mtoto yule, ikiwa umekaa unaona kama ni tafash, unaona balaa, yani mtoto akija basi baba ashakunja uso, anaona kwamba nguo nilizovaa ni smart. Kwani unaofua ni wewe? Anofua si ni mke wako shekhe? Ushaona kwamba nguo zako, akija tu yule mtoto huko, yani kama kwamba watakiwa uwe baba ambaye ukiingia ndani ya nyumba basi vile vitoto vimekaa kwenye makochi vimejikunja. Yani kitoto kidogo hata akijafika miaka 2 lakini kimekaa kwenye kochi kimejikunja. Kisa nani? Baba mpumbavu na mjinga akaingia ndani ya nyumba. Mtanisamee, lakini haya ndiyo masala ambayo yapo. Yule mtoto mdogo anasoma na anarekodi, anaangalia huyu baba upendo wake kwangu ni upi. Yule mtoto ni kama anarekodi vile, kila anavyokuwa anayaona. Na wewe wakati ule utakuja kuzeeka sasa, unahitaji upendo wa hali ya juu kwa yule mtoto, jinsi ulivyomfanyia akiwa katika hali ya utoto, na wewe sasa ndio umerudishwa kwenye hali ya utoto. Mtoto yule atakuchukulia wewe ni kama mfano wa dude ambalo halina maana yote. Kwa hiyo kunahitajika upendo wa hali ya juu kwa watoto wetu na huruma ya hali ya juu. Nenda kwenye kitabu Sharhu Riyadhi Salihin Ibn Uthaymin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 551. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kadima nasun min al-a'rabi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuja watu kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye. Faqalu, wakasema wale watu, atukabiluna sibyanakum, nyinyi Waislamu munawapiga mabusu watoto wenu, yani mnawashumu watoto wenu. Hawa si Waislamu, wanawaambia Waislamu. Faqala na'am, Mtume akasema ndio, tunawapiga mabusu watoto wetu shekhe. Qalu, wakasema wale mabwana, lakinna wallahi ma nuqabbilu, lakini sisi tunaapa kwa Mungu wala hatuwabusu watoto wetu. Sikiliza makini hapo shekhe, sisi wala hatuwabusu watoto wetu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, awa amliku in kana Allahu nazaa min qulubikum arrahma, siwezi kulimiliki jambo la kuwafanya nyinyi muwe na huruma wakati Mwenyezi Mungu ameitoa huruma kwenye nyoyo zenu. Allahu akbar! Kumbe unapokwenda kumpiga busu mtoto wako, ile ni huruma juu ya mtoto wako. Unapompiga kisi mtoto wako ni huruma. Lakini leo kisi nyingi ziko wapi ya jamaa? Zipo kwa wake zetu. Pia mwanamke akishaanza kuchakaa chakaa busu hakuna shekhe. Akiwa mpya, mashaallah, akiwa mpya kigoli wakati ule shekhe, mabusu shekhe, kuanzia bafuni, chooni, chumbani, ukumbini, kila sehemu. Lakini akishaanza kuzaa mtoto wa kwanza tu shwa, mama anuka maziwa, sio? Kila akikaa madera yale maziwa yanamwagika yenyewe yale. Sasa kuna kama ubichi ubichi tunaita kinyaa kinyaa hivi.
Sasa yani ukiingia pale ndani ya nyumba tayari ile nyumba imebadilika harufu yake. Utakuwa na nafasi ya kumpiga kisi mkeo? Haiwezekani, sio? Sasa ikiwa huna uwezo huo, basi hata kwa mtoto wako itakuwa ngumu. Leo inafikia mahala huruma imetoweka kwa sisi wanaume. Mfano mimi nautoa shekhe. Leo yawezekana usiku mtoto amelipuka, shekhe analia, haijulikani analizwa na nini. Mama anaamua kukuamsha kama mke wako yule, mume wangu we, mume wangu, kuna nini? Mtoto analia, mimi sijui analizwa na nini. Sasa si umwangalie basi. Sasa namwangaliaje? Nimejaribu kumpa maziwa anyonye, hataki mtoto. Mtoto analia, nambembeleza hataki. Sijui kuna sikiliza bwana Kesho mimi narauka naenda kazini, toka na mwanao ukumbini huko mkabembelezane, niache mimi nilale. Wewe una huruma kwa mwanao kweli? Una huruma kweli wewe? Unamfukuza mke wako chumbani shekhe, eti mtoto ana kelele. Sasa kama huna uwezo huu ndugu yangu katika imani, je, ndo yule mtoto umeachiwa, mama kafika mjini kidogo pale, mtoto kashajipiga mavi, uharo umejaa pale kisawa sawa. Haya baba, una nafasi hapo wewe? Si utaanza mambo gani tena? Mimi ndo alikuwa siyataki kabisa mambo. Kesho huyo akija mimi baba, yote ya nini hayo? Man la yarham la yurham. Ambaye hatokuwa na huruma kwa mwanawe, hata kwa Allah hahurumiwi na Allah jalla fi ula. Lazima tuwe na huruma. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hawa mabwana waliposema maneno haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, siwezi kuwafanya muwe na huruma wakati huruma ile Allah jalla fi ula ameitoa kwenu. Kwa hiyo lazima tuwe na huruma na watoto wetu. Hadithi imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 5998, Muslim kaipokea kwa nambari 2317. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Ibn Majah kwa nambari 2971. Wapenzi katika imani, hizi ni haki sita ambazo Allah jalla fi ula amenijalia kwenda kuzizungumza kwenu. Lengo ni nini? Kwanza ni kujielimisha mimi mwenyewe mzungumzaji. Pili ni kuwakumbusha ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna matatizo makubwa ndani ya familia zetu. Kuna matatizo makubwa katika jamii zetu. Haya mambo ni kama hatuyajui. Haya ni mambo ambayo hatuyafahamu, tunakosa kuyatekeleza kwa hawa ambao ni watoto wetu. Ndugu yangu katika imani, labda nikupe siri moja, na siri yenyewe ni hii: i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Fanya unavyofanya wewe, kama unavyomfanyia mwenzako, na wewe utakuja kulipwa. Namaanisha nini kwenye haya maneno? Namaanisha ya kwamba yule mtoto mlee utakavyomlea, kama unavyomlea na yeye ndiye atakuja kukulea. Ukimlea katika mazingira mazuri, ukampa muongozo ambao ni wa kisheria mzuri, mtoto yule ikawa unamuhudumia na unazitekeleza haki zote ambazo tumezungumza hapa, wallahi yule mtoto, wewe kama baba umezeeka, unahitaji msaada, hauna nguvu tena, unahitaji kuogeshwa, unahitaji kuvishwa, unahitaji kupelekwa msalani, yani chooni, unahitaji kuhudumiwa na kulishwa. Wallahi mtoto wako atasimama imara. Kwa sababu gani? Aliangalia upendo ambao ulimuonyesha alipokuwa tangu mdogo, haki ulivyozitekeleza tangu akiwa ni mdogo. Leo mtoto yule na yeye anakuja kusimama imara juu ya kukuhudumia wewe mzazi wake. Lakini leo tangu akiwa ni mdogo, mtoto yule haki zake unamnyima shekhe. Mtoto yule humwangalii, mtoto yule umemwachia mama na mko pamoja. Wallahi Mtoto yule anaangalia kati ya mama na baba, akiona mama ndo alikuwa na upendo zaidi na msaada mkubwa zaidi kwenye maisha yake, ndiyo pale utakuja kumuona baba amewekwa ni kama kitu ambacho hakijulikani. Msaada wote, huduma zote zinakwenda kwa mama, wewe baba unawekwa pembeni. Kwa hiyo hizi haki ambazo nimezieleza, maana yake, lengo lake ni kutusaidia sisi wenyewe wazazi kwanza, kisha na wale watoto ambao tuliowazaa. Tumwombeni Allah jalla fi ula atujalie ni wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuyaepuka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.